I showed you my younger boys first. These are elder boys. Please, boys, don't go. Majura. These are my elder boys. They are the ones who are going to entertain you in November. We call it as Kamal Steel Mr. Tanzania 2019. This is just a glimpse which we showed you this time. And you enjoyed it, I'm sure. You're going to enjoy this here in Hyatt again on 29th of November. And I hope all people who are here would definitely want to come again to witness them. Again, this year we have also entered Miss Fitness. So I appeal to Tanzanian girls, to women, that they should come forward and compete as Miss Fitness.
Wow.
We also have a beauty pageant for guys. We call it as Mr. Physique. Those aspiring models, those who want to become artists, those who want to work in films, work in TV commercials, those who work out in the gym for as amateurs can come and compete and see, because you have lots and lots of prizes to win. Deus actually did not introduce to you properly. Let me introduce to them. Let me introduce to Eric Majura, the Mr. Tanzania 2017. Eric, raise your hand. He's Mr. Tanzania 2017 winner.
Makofi mengi zaidi kwa Majura.
Let me introduce you to the runner-up of Kamal Steel Mr. Tanzania 2017, Omari.
Anaitwa Omari the Muscle Man.
And the second runner-up of Mr. Tanzania, Kamal Steel Mr. Tanzania 2017, Noah Chembe.
Wow. Kutana na Noah inabidi ukimbie.
And we have the fourth runner-up, Obadia.
Hatari sana.
2017's Mr. Handsome is Obote.
They call him handsome and the muscle man. Yes.
I think I will give Obote to give his testimonials after being Mr. Handsome 2017. Obote, will you say something about what Mr. Tanzania of 2017 helped you? Can you give your testimonial? Okay, this was not prepared, this was not planned. Okay, I'm just giving it to him.
Habari za saizi mabibi na mabwana. Kwanza nimshukuru mzee Nile Show Pilipili Entertainment kwa kutuwezesha sisi vijana mpaka hapa tulipofikia. Mimi naweza nikasema kupitia Mr Handsome ambao nilishinda 2017 nimeweza kufanya advertisement nyingi na sasa hivi na maendeleo mazuri na familia yangu na naishi vizuri kabisa. Kwa hiyo nimshukuru mzee wetu, ni baba yetu. Namshukuru sana mzee wetu na kupenda sana. Asante.
Obote, now this is for the MC.
Thank you, Obote. He said that after being Mr. Handsome, getting 2000 Kamal Steel Mr. Handsome 2017, he got lots and lots of TV commercials. He became brand ambassadors of a lot of companies. So please give them a big hand. Let me also get a testimonial from Eric Majura, who was the Mr. Tanzania champion. Eric, please.
Asante sana. Kwanza nawashukuru sana mliokuja hapa. Tunaomba siku ya tarehe 29 msikose, muongezeke na mulete marafiki zenu. Na nashukuru sana mchezo huu wa Mr Tanzania, nimeweza kufika mbali na nimeweza kufanya mambo yangu, naishi vizuri. Namshukuru Mr. Alinash.
Thank you, Eric. Now let me give this to Omari for a little bit so that you know that this competition, this is actually changing lives, my friends. It is changing lives in Tanzania, and we all need to support it. We have to be stakeholders. I am a stakeholder. I invite you all to be of it. Let me ask Omari what he has to say.
Habari ya jioni mabibi na mabwana. Kwanza tunatoa shukrani zetu kuwaona katika sehemu kama hii mkijumuika nasi pia. Pili, napenda kuwashukuru Pilipili Entertainment kwa kuweza kutupa nafasi ya kuonekana katika jumuiya ya watu kwa kupitia mchezo wetu wa bodybuilding. Tunashukuru sana Pilipili Entertainment. Swala la tatu, pia naishukuru Pilipili Entertainment kwa kuweza kutuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kujiamini Na pia kama hivi unavyotuona ni vigumu kwa mtu wa kawaida kuvaa kama sisi tulivyovaa, lakini tunaishukuru Pilipili Entertainment kuweza kututambulisha vizuri kwa Watanzania muweze kujua mchezo wetu wa bodybuilding, kwamba huu mchezo sio kwamba ni wa kuathiri watu, hapana, ni mchezo kama mnavyotuona hapa tukiwa tukionyesha misuli yetu yote ndani ya mwili wetu tulivyoweza kufanya kazi ngumu gym na mpaka hapa tulipo. Tunashukuru sana.
Thank you, Omari. Let me give to Noah Shembe to say some few words.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Mimi ningependa kutoa shukrani kwa Pilipili Entertainment inayoendesha mchezo huu na wale masponsa wote wanaozidi kutusapoti kwa mchezo huu ili kuzidi kujenga nguvu ya taifa, kwa sababu hatukutegemea kama mfanyaji mazoezi anaweza kupata ajira kupitia mchezo kama huu kwa hii Tanzania, kwa sababu Tanzania ni mchezo ambao bado uko chini, lakini Pilipili Entertainment wanafanya kuinua juu. Sisi tunashukuru kwa support yote wanaotutoa. Tunashukuru sana Pilipili Entertainment.
Thank you, thank you, Noah. Last, Obadia. Let us see what Obadia has to say.
Ni mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Obadia Ndawile Mwampeta. Mimi nitoe nafasi hii kuwashukuru sana wote mliohudhuria usiku huu wa leo kuja kutusapoti vijana wetu. Nafikiri mmeona kuwa huu mchezo uko tofauti na michezo mingine kama mnavyoona hapa. Huu michezo ni mchezo ambao ni mzuri sana na ni mgumu sana kufuatilia, kwa sababu kuandaa mwili kama mnavyotuona hapa mbele ni muda mrefu, inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo nawakaribisha hata nyinyi, kwa sababu mazoezi ndiyo afya. Mtu anayefanya mazoezi hujua anapenda afya. Sisi ni walimu, sisi ni matrainer kwenye majimu. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha nanyi muje mjenge afya kama watu wengine. Nawashukuruni sana, napenda niwashukuru sana Pilipili Entertainment kwa title ambazo wanazifanya kwa mambo yote. Mungu awe pamoja nao.